Cha kwanza, hongereni kwa ushindi.
Tunashukuru sana kwa matokeo mazuri, lakini kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Vijana wamefanya kazi nzuri, mwisho wa siku tumepata pointi 3.
Tueleze kiufundi, mliweza kuwawini wapi Azam FC siku ya leo?
Kiufundi nikwambie tu kwamba Azam timu nzuri, Azam timu nzuri na wachezaji wazuri na benchi la ufundi zuri. Tuliangalia jinsi wanavyocheza na tukajua watakuja kwa mbinu za aina fulani fulani. Kwa hiyo kama unavyoona tulikuwa tumewategea kwenye hii michezo mipira ya kuipata ghafla. Kwa hiyo kama tulikuwa tumewategemea kwenye mpira kuipata fast, maana yake naona kwamba tumejaribu kuitumia, tulijua kabisa watakuja watadominate game lakini mara tunapopata mpira kutakuwa na space pembeni na mwisho wa siku tumepata. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo ya pointi 3.
Kitu gani ambacho mliwaambia vijana mara tu baada ya game ile ya Simba kuisha, lakini mchezo huu ulikuwa na umuhimu zaidi?
Kikubwa tulikuwa tunahitaji pointi, lakini kikubwa ni kuambia tu kwamba tumecheza kwa nidhamu sana. Kwa hiyo kama tumecheza kwa nidhamu, nafikiri tuliwaheshimu sana Azam. Na mwisho wa siku tumepata matokeo mazuri.
Tegemea nini mchezo wa mwisho, mchezo unaofuata dhidi ya Ihefu mkiwa ugenini?
Kikubwa mechi hii hapa imeisha. Kama mechi imeisha, maana yake tunaangalia mechi inayokuja. Na mechi inayokuja maana yake ni ngumu zaidi. Kama ni ngumu, maana yake tunajiandaa kwenye uwanja wa mazoezi kuona tunapata nini kuelekea kwenye mechi ya Ihefu.
Shukrani sana.
Asante sana.